Yaani wewe mume wangu, sijui una matatizo gani lakini. Yaani humu ndani vitu unavipelekesha tofauti kabisa na zamani. Yaani umebadilika kabisa. Yaani hata nashindwa kukuelewa kabisa. Hela zako unapozipata sijui unakozipeleka. Sijui ndio unampa huyo mwanamke wako. Humu ndani tu unashindwa kununua hata kitanda. Na haki yangu ya msingi pia hutaki kunipa. Hivi kweli mume wangu?
Wewe alikwambia mimi na mwanamke nani? Mimi kazi tu za mchana nazozifanya hizo mwenyewe unajua. Tena usirudie maneno yako, nitakutia vibao sasa hivi. Wewe vipi bwana?
Alafu isitoshe na hili nalo hadi haki zangu za msingi kabisa unashindwa kunipa. Haki yangu ya ndoa unashindwa
Kelele!
Oh, dunia ya ndoa umeshika pigo la kweli. Dunia ya ndoa siri kafichua mlango. Dunia ya ndoa dharau ikavunja moyo. Dunia ya ndoa mwisho tusameheane. Uchepuko ukaingia kama kivuli sebuleni, meseji zikawa ushahidi kwenye simu, kwenye mikono. Yule ukamwita sio kitu, lakini macho ya kudanganya. Mke akasikia mta na mume akafa kwa aibu. Sasa nyumba ikatetemeka kama dirisha la mvua, kila neno likawa mshale, kila jibu likawa jua. Uliyemchuna hadharani alijifunza kuanguka, na uliyesaliti mkataba alijifunza kukaa kimya. Oh, dunia ya ndoa umeshika pigo la kweli. Dunia ya ndoa siri kafichua mlango. Dunia ya ndoa dharau ikavunja moyo. Dunia ya ndoa mwisho tusameheane. Lakini bado kuna machozi yanayosafisha uchafu, bado kuna kweli nzito inayosema nisamehe. Tupunguze kiburi, turejee pale tulipoanza. Si kila kilichovunjika hukataa tena kuungana. Oh, dunia ya ndoa umeshika pigo la kweli. Dunia, dunia, moyo unavunjika. Dunia, dunia, siri kafichuka. Dunia, dunia, dharau ikazidi. Dunia, samehana.
Rudi kwake. Dunia, dunia inazunguka, leo wewe, kesho wewe. Dunia, dunia inazunguka.
Habari yako?
Safi, mzima?
Mzima. Bila shaka wewe Nela, eh?
Ndio.
Unamjua Mapuya?
Uya. We dada wewe. Mimi ndio kuniita kote kule. Unataka kuniambia kitu cha maana. Kumbe unataka kuniuliza upuzi wako.
Nakuuliza hivyo kwa sababu huyo Mapuya mimi ni mume wangu. Sijui unanielewa?
Huyo Mapuya hawe mume wako asiwe mume wako, mimi sijali.
Haujali? Sasa nisikilize, sijakuita hapa kiugomvi wala kishari. Ila nilichokuitia hapa, naomba uachane na mume wangu.
We dada, kwani huyo mume wako nilimfuata au kanifuata?
Iwe umemfuata, iwe amekufuata, hilo mimi sitaki kulijua. Sijui unanielewa? Tena narudia kwa mara nyingine, naomba uachane na mume wangu. Nimemaliza.
Mimi nilitenda bila ya kufikiri, ona yalonikuta mimi. Yeah. Kumbe linajenga, linabomoa, hili linafunza, linaelimisha, hili kuna mambo mengi kwenye hili, tulia ujifunze, uelimike.
Dunia, moyo unavunjika, dunia, siri kafichuka, dunia, dharau ikazidi, dunia, kusamehana ndio mwisho.
Simba.
Oh. Afadhali umefika kwa wakati.
Sasa kuhusu safari iko tayari. Kwa kesho Mungu akipenda safari na kwa hiyo nimekuja kuuliza vipi ule mzigo uko tayari?
Kila kitu kipo sawa. Mzigo upo tayari na nimeuandaa vizuri kabisa. Hata hivyo nilikuwa nafikiria nafanyaje, nikaona ngoja mida kidogo nikupigie simu ili niweze kukujulisha. Na wifi yako hapa ametoka kidogo. Akisharudi nakujulishia na safari inaenda tu kwa wakati.
Ila sawa, ila safari imechelewesha sana, sio kwa nini. Sijui hata wiki mbili tatu mbele.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Mambo mengi majukumu. Alafu wifi yako sasa anazingua. Unajua anazingua? Ana mambo mengi.
Ila sawa. Wewe ndio mimi niko tayari. Nakusikilizia tu wewe tu, sijajua muda gani utafika huko.
Sio muda mwingi. Kubwa tu wewe vumilia tu kidogo. Kila kitu kipo sawa.
Basi sawa, acha nielekeze akifanya
Good.
Poa.
Ndio naweza kupendea mimi sister yangu hiyo.
Dunia ya ndoa, umeshika pigo la kweli. Dunia ya ndoa, siri kafichua mlango. Dunia ya ndoa, dharau ikavunja moyo. Dunia ya ndoa, mwisho tusameane. Uchepuka ukaingia kama kivuli sebuleni, meseji zikawa ushahidi, Kwenye simu, kwenye mikono. Yule ukamwita sio kitu, lakini macho ya kudanganya. Mke akasikia mta na mume akafa kwa aibu. Sasa nyumba ikatetemeka kama dirisha la mvua, kila neno.